Tuko hapa kwa sababu ya kitendo mbaya sana ili happen hapa. Club inaitwa Soma, iko hapa just across the street. Kuna kijana alipigwa hapo na alipigwa akakufa. I mean aliuawa na bouncer hapo anaitwa Mumanyi. So huyo kijana alikuwa anauza mayai hapo nje. Fujo ilitokea kwa club. Like, kwa hivyo yeye hakuwa kwa fujo, kwa hiyo fujo hakuwa hata anakunywa, hata kunywangi pombe. Yeye fujo ilikuja ikampata nje. Huyo soja, vijana wale walikuwa wametoa fujo wakakimbia. Yeye akapata huyo kijana akaanza kumpiga. Kiholela tu akampiga tu. Ni kama hii nchi tumepoteza, yani hatujui value ya human life. So akampiga huyo kijana, ni mdogo sana, 25 years. Huyo kijana kupelekwa hospitali hakutoboa, akakufa, ametuacha. That's very very serious. Then the next day kwingine, the same same club tukasikia kijana mwingine amepigwa na ako hospitali saa hii, wako na barua, mama yake ako hapa, ako na barua, ako na kila kitu. Huyo kijana alipigwa akatolewa meno mbili na alikuwa anakunywa hapo. Mtu kama anakunywa hapo anakupea pesa yako, so pesa yake ikiisha hana haja tena, mnampiga. Tunataka management ya hiyo club wakuwe answerable, hiyo club ifungwe na hao managers wote washikwe, watoe hawa watu walifanya hiyo fujo. Ndio juu ni watu wawili, they cannot protect murderers. Ya pili ni kusema kwamba kuna arrogance mingi sana. Nilisikia huyo jamaa wa huyo club anaitwa Maxwell, manager of that club, na nasikia huyo jamaa alipiga huyu kijana Karanja ni kazini yake na amehepa, wamemficha. Huyo Maxwell alisema, mi niliambiwa alisema ati watahongana kila mahali, hiyo story hakuna mahali itaenda, wanakona pesa ya kuhongana. Yani una ukakamavu ya kusema hivyo na mtu amekufa? Kwani pesa ni Mungu ama pesa ni nini? Tusikubali watu wetu, tusikubali hiyo maneno iende bila kuchukuliwa hatua kali. Hiyo maneno ikwame na iishe na the culprits wakuwe charged.
Kwa majina naitwa Janet Mutheu. Mimi ni sister wa Brian Mwendo mwenye aliuliwa na bonza pale Soma. So it was on Saturday asubuhi around 5. Nilienda, mi ni hawker, nauzianga hapa Archives. Nilienda Archives nikapatana na jamaa mwingine hapo, akaniuliza niko taona brother yangu amepigwa, ameumizwa na amepelekwa Kenyatta. So venye niliambiwa hivyo, nilienda na huyo jamaa hadi Kenyatta. Tulitoka tao tukaenda hadi Kenyatta. Kufika Kenyatta, nilienda nikampata bado hajareceiviwa. Alikuwa amelalishwa tu kwa kitanda na hakuwa bado amechukuliwa. Venye nilimuita, aliamka tu akatapika na akalala. Then daktari akakuja akamfunika, na mwenye tulikuwa tumetoka naye huku tao tukafukuzwa kutoka hapo. Then from there mi nilijisikia around saa 3, saa 4 ndio tulienda penye alikuwa amewekwa kwa mashine. So nilikuwa na madam mwingine wa huku tao anaitwa Ruth, ndio alikuja kushughulika. So the whole day alishinda kwa machine wakitupea hopes kwamba Brayo ako sawa. Venye waliita ni sign, nilienda, alafu venye walituambia chances za kusurvive ziko low, ziko 10%. Mi siku sign, niliambiwa nisisign. So hapo ndo watu wangu venye niliwapigia wakasema Brayo like hayuko, nikapigia Ruth kaniambia hapo hakuna hopes. Ombi letu kama familia ni tusaidiwe kutafuta kupata haki ya Brayo. Juu sasa huyo ni mtu alimpiga, inasemekana alitoroka, na sisi familia hatuna uwezo at all at all. Sasa nimetoka Kenyatta, bill ni 120, bado hatuja clear, na alikaa tu Kenyatta siku 2 na hakuwa mgonjwa, so up to there hakuna kitu tumefanya juu bado hatukuwa tunajua bill. Bill tumejua leo, bill sahii tumeambiwa ni 120, so tunaomba 120,000. So tunaomba venye kama kuna venye tunaweza saidika tusaidiwe. Tulireport Central. Juu jana tukienda kwa postmortem nilipewa askari wa DCI tukaenda na yeye. So Central alisema kuna witness anahitajika, so bado wanafuatilia, lakini bado from there sasa sijui juu kutoka jana sijarudi Central.
Shera, Kezia wa Shera Mungai, na kuna kijana wangu anaitwa Kevin Karanja, na niko na uchungu sana kwa sababu ya huyo mtoto kulingana na vile amepigwa. Ilikuwa siku ya Jumatatu, nikaitwa asubuhi kama mtoto amepigwa sana.
Na ameumia hata kwa sasa hawezi, anashindwa hata kutembea juu ya maumivu. Chenye ninaweza omba ni serikali ichukue hatua ndiposa hiyo club, juu alipigiwa kwa club ya Soma. Sasa alikunywa na akalala kwa club. Vile alikunywa ndio wakaanza kumtoa kumwamsha, na alikuwa amekunywa karibu usiku yote huko. Sasa ilifika mahali vile alishindwa kuamka, wakamchukua wakaanza kumpiga. Nimeripoti, ameenda hospitali ametibiwa, na kuripoti nimeenda Central Police Station. Sasa tunagojea venye itakuwa. Mimi naomba serikali iweze kusimama juu vijana wetu ninaona kama watauliwa, na ikiendelea hivyo itakuwa mbaya, kwa sababu hii klabu hata mchana yote inashindanga kazi, hakuna time, hainanga masaa, inakuanga hata asubuhi ukienda klabu inafanya kazi.
Sisi kama wana CBD tunauliza tu kitu swali moja. Tuko na MCA huku, tuko na MP, tuko na governor na hakuna mwenye anashughulikia hawkers. Kesi kama hiyo inastahili kuwa na mmoja tu amesimama na sisi, ameangalia hiyo maslahi ya huyo kijana na huyu mwingine amepigwa. Juzi tena ikiwa on Monday, kuna hawker mwingine bado ameenda hapo Soma amepigwa na huyo soja bado. Soja wa kwanza wa kuuana alipotea, huyu mwingine tena amekuja amepotea. Kuna kijana amepigwa ametolewa meno yote hii hapa mbele ya hospitali amelazwa. Na hakuna action tunaona askari wamechukua. Kwa hivyo sisi tunaomba waheshimiwa wa CBD wachukue hiyo majukumu ya kwenda kufuata hiyo kesi mpaka hao watu waone haki yao. Hiyo klabu ichukuliwe hatua juu inaanza asubuhi mpaka usiku. Tuone kama haki ya huyo mtoto mwenye ako hospitali itapatikana na huyo mwingine amekufa.
Mimi ile kitu naweza sema kwa serikali na kwa ombi la watetezi wa haki, tuweze kufightia justice for Karanja, pia Karanja na Brian. Na ni vitu mingi zimefanyika pale, ni vile zinafichwa. Na kwa maana ukisikia mtu akisema watatumia pesa ni kumaanisha wao wanajitambua pale kwa ile club, ambapo wanapata license kutoka kwa Kanjo. Pia DCI walisema kama inawezekana wanaweza saidiwa wafunge hiyo club juu yake, manake inakuwa na mambo mingi. Ukitembea kwa askari yoyote kwa Rhinos wanakuambia hiyo club iko too much. Na kama pia nyinyi mnaweza tusaidia ifungwe, tunaweza furahia sana. Kwa maana ile scene inafanyika pale wanashinda kuletewa ripoti za hiyo Soma, Soma, Soma. Always wanapelekewa hiyo report hapo.
Majina yangu ni Joseph Karuga, msimamizi wa Hawkers hapa eneo la Soma. Mimi ndio nasimamia wachuuzi ambao tunauza hapo masaa ya jioni, na saa hii tunasikitika sana kusikia kila wakati hii klabu ya Soma imekuwa na visa tofauti tofauti. Central tumeripoti, tumechoka. Kuna kijana mwingine alichapiwa the same place tarehe 6 wakati mvua ilinyesha kubwa on Friday. Kesi yetu bado iko pending, tulienda tukaandikisha, tukalala Mbagathi Hospital tukishughulikia huyo kijana alichapiwa hapo tena. Tena baadaye ndio tumesikia na tukashuhudia hii kifo ya kijana alikuwa anauza mayai hapo nje ya Soma. Kidogo kidogo tena wamepiga Karanja ambayo ni mmoja wetu. Tunafanyaga kazi na yeye hapa hivi. Sasa sisi tunataka kuuliza serikali juu askari wa Central wanakujaga mahali pale, wanashika watu hapo, kidogo kidogo wanarudi. Tunauliza ni sheria gani zinafuatwa ama hiyo klabu ni ya nani? Tujue leo juu mpaka muziki inaanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hivyo hawafichi. Tuambiwe saa hii hiyo klabu ni ya nani ama wasimamizi wa hapo wako na ni sheria gani? Are they be nini? Wako above the law.